Kwa tunaona tunaweza kumtafuta Mungu kwa njia hizi: kwa maombi, kusoma neno, kuhudhuria ibada. Kama wewe unasema kwamba unampenda tu Mungu, husomi neno, huombi, hapo hamna kitu utakachokipata. Mungu wetu anatafutwa kwa njia hizo. Unasema tu Mungu kweli mimi Mungu ananipenda. Mungu sikasema jamani Mungu ananipenda. Ni kweli kasema Mungu ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, yeye anajidhihirisha. Sasa na wewe uonyeshe upendo wako kwa Mungu. Na wewe unatakiwa uonyeshe upendo wako kwa Mungu. Unampenda kwa njia ipi? Unampenda tu hivi, unafika tu naimba. Hata kwa sifa pia ukiimba na kumtukuza Mungu, unamwambia Mungu niko hapa na kuhitaji, nahitaji sasa ule upendo wako, ule upendo wako uhamishie kwangu. Na pia tunaona si kumpenda Mungu tu, tupende pia na ndugu zetu, tupende pia na majirani. Hata kama jirani yako yuko pale, inatakiwa umpende. Mungu anasema kwamba utanipendaje mimi japokuwa jirani yako huyu uliyekaa naye humpendi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utampendaje Mungu japokuwa huyo jirani yako tu hapo uliyekaa naye unamchukia, na ukimwona kavaa nguo nzuri, huyu naye leo katokelezea. Mungu hapendi. Kwa sababu Mungu wetu ni upendo, anataka umpende kila mtu. Upendo uanzie kwa jirani yako kwanza. Sio kwamba jirani kapika nanilii nyama hapo ina nanilii inanukia nukia. Huyu naye kaanza kufanyaje? Kaanza. Leo kaipata wapi? Hapana, Mungu wetu ni upendo. Mungu hayuko hivyo. Hapo huendi staili kamili na Mungu. Yaani Mungu anataka yaani ufurahi. Kwanza uonyeshe ule upendo wako ndani. Ukisema mimi jamani fulani nampenda, leo amelala na njaa, ngoja nikamuone. Kweli huo ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu anatupenda nasi tukimtafuta kwa bidii. Maana hapa anasema utajiri na heshima na mali viko kwake. Usitegemee kwamba kama humpendi Mungu utapata utajiri wa kudumu. Vile vile tutakuwa tunajidanganya. Kama huonyeshi upendo kwa Mungu, utakuja kupata utajiri. Utajiri wako utakuwa ni wa kupita. Yeye anasema mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo tukimpenda Mungu, kila kitu tunachokiona hapa duniani tutavipata sisi wapendwa. Hatuvipati kwa sababu hatujampenda Mungu kisawasawa. Wanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
wanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
Mungu wetu ni upendo.
Amen. Amina.
Mungu wetu ni upendo, anawapenda wanawake.
Amina.
Kwa hiyo tunaambiwa utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Kumbe kuna watu ambao wana huu utajiri wa hapa hapa duniani. Kuna wengine wanao utajiri ambao haudumu, lakini sisi tulioko kwenye upendo ule wa Kristo, utajiri wetu ni wa kudumu. Hata tukifa tutauacha na hao watoto wetu wataurithi. Hata kama tusipopata hivi vya duniani, lakini tukimpenda Mungu tutawarithisha hata watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tutawarithisha watoto wetu. Dunia inavyoharibika, lakini watoto wetu sisi wakiona, mama alikuwa anampenda sana Mungu, mama kila siku alikuwa ni mtu wa ibada, watoto wetu nao watafuata, hata kama watageuka, lakini bado kuna ile hekima ile ndani itamkumbusha mtoto, je, mbona hapa mtoto mama yako hakwenda hivi? Wewe unageukaje huku? Kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Ulipenda Mungu na yeye Mungu aliweka ndani kitu ndani kwako, ina maana watoto wako hata wasahau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa njia hizo wapendwa, tusichoke kumtafuta Mungu na tumtafute Mungu kwa dhati. Tusimtafute Mungu kwa kulegalega. Nyakati hizi zinakwisha, nyakati hizi zimeisha. Kwa hiyo tunachotakiwa tumtafute Mungu kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anakwambia matunda yake hupita dhahabu. Kwa maana tukimpenda Mungu tutakula mema ya nchi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukimpenda Mungu tutakula mema ya nchi. Sawa, utakuwa unasema tu hapa mimi mbona sijafanya hivi, lakini utajiri wako bado unakuja. Kila kitu kinakuja, wewe utakuwa unateremka tu, unateremka tu, kwa sababu umempenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema matunda yake, yani matunda yake yanakuja, yani unapalilia. Hata ukifa wewe leo, watoto wako wapo watayapitia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukija kuangalia mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Naona yaani Mungu wetu ni upendo, yaani kwa sababu yeye ni upendo, yaani anataka kuturithisha vitu. Kwa hiyo ataturithishaje? Na sisi kwa kuonyesha upendo wa dhati kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao. Wale wanipendao. Kwa tunaona kabisa, na kuna wengine kweli wanasema hao nao wameshachoka. Si mnaona jinsi wanavyo, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wameshachoka. Acha wakuone umechoka, lakini wewe unajua unachokitafuta ni kitu gani.
Amina.
Acha wakuone wewe hufai, lakini unachokitafuta wewe unajua. Acha wakuone hujui, lakini wewe unajua unachokitafuta, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Anatupenda, yeye hakubagua. Anampenda tajiri, anampenda maskini, anampenda hata asiokuwa na mtoto, anampenda hata kiziwi, yaani hakuchagua. Japokuwa tu hata na yeye akionyesha upendo kwake atampenda zaidi. Lakini kama hajaonyesha ule upendo kwake, Mungu wetu na yeye anakaa pembeni. Kuna mchaga mmoja alisema Mungu hana biashara na mtu asiyokuwa na biashara naye.
Amina.
Kwa hiyo wewe kama una biashara na Mungu, na yeye atakuwa na biashara na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi tufungue Wakorintho 13. Wakorintho 13 kuanzia mstari wa kwanza. Wakorintho 13 kuanzia mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, Haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifikiri kama wa mtu, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hii Wakorinto anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu kwa sababu yeye ni pendo, anataka na sisi tuonyeshe upendo kwa watu. Hapa anatuambia kama mimi sina upendo, si kitu kabisa. Yaani hata kwa Mungu sihesabiki. Na nitasemaje kwamba nampenda fulani wakati nitasemaje kwamba nampenda Mungu wakati jirani yangu namchukia? Na wakati jirani analala na njaa pale kila siku, na mimi nasema kwamba oh, mwanamke nimekuwa na kuongezeka kiroho. Umekuwaje kama huna upendo? Kama huna upendo si kitu kabisa wewe. Kama huna upendo, yani hakufai kitu. Ni afadhali ukanyamaza. Naambiwa hapa mstari wa pili yake, upendo ni sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Mstari wa pili, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Hata kama ukiwa na unabii, ukiwa ni nabii lakini upendo hauna ndani yako, ni kitu bure. Sawa sana kwamba kitu unachokifanya yani hakifai kabisa. Kinachosaidia hapa ni upendo. Utasema kwamba mimi nampenda fulani, ni kweli, na Mungu atasema kwa sababu huyu mwanangu anampenda yule, anampenda, anafanya hichi, anafanya hichi, na mimi nampenda Mungu kwa sababu yeye ni upendo, naye ataonyesha ule upendo wake wa dhati kwetu. Hapa tunaambiwa tukiangalia mstari wa 4, upendo huvumilia. Pia tumeona upendo huvumilia. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali. Pia tumeona wanaume,
Kuwawezesha wanawake.
upendo huvumilia. Upendo hautakabali. Wewe kama una upendo ule wa dhati wa kimungu ndani yako, hata kama mtu akikupiga utasema Bwana Mungu akusaidie, Mungu akusamehe. Pia tumeona upendo huvumilia, lakini Upendo haujivuni. Haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa
Na adabu.
Tunaona kumbe tukiwa na upendo hatukosi adabu. Upendo unaambatana pamoja na adabu. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu
Mabaya.
Upendo hauhesabu
Mabaya.
Haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo unafurahi pamoja na kweli.
Na kweli.
Upendo huvumilia. Huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Na maana wewe hata kama ukiwa unatembea unatamka, yani yale maneno yako yani ni yale ya kimungu Mungu tu, ni yale ya kimungu. Maana umeambiwa upendo haupungui neno lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na upendo, kwa sababu Mungu wetu ni upendo, tutapendana sisi kwa sisi. Hata tukisema jamani, kila Jumamosi mwanamke tunatakiwa tukutane, tunakutanika hapa, tunaonyesha ule upendo wa Kristo kwetu. Jamani, kila juma ngapi mwanamke tuwe hapa, inatakiwa tufanye kazi hapa. Sio kwamba tumemtii mchungaji, bali tumemtii Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni upendo, nasi tutembee kama katika upendo ule ule, tutembee kama yeye alivyoshuka na kunyenyekea, akaacha enzi, akatundikwa pale msalabani, ili kusudi mimi tu na wewe tupate msamaha wa dhambi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wakati wa leo mpendwa wa kujichunguza. Je, mimi huu upendo ninao dhati dhati? Mimi huu upendo kweli umekaa ndani yangu? Mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo, tukiwa tuna nia mamoja, hata kama zikiwepo lugha ambazo ni mbaya kwetu, yani mtaona tu pale, zikifika pale zinakomea pale. Hata kama mtu akija ni wa fitna anakuja kufarakanisha, lakini tukiwa na upendo ndani yetu, maana upendo ndio chemichemi. Tukiwa na upendo, na maana tukiwa na yule Roho Mtakatifu anayelia Aba ndani yetu, wakifika pale sisi tayari tumeshamgundua huyu ana hila. Tukiwa na ule upendo ule wa Kristo, tutamuona Yesu akitenda miujiza ndani ya kanisa la JCC. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiamua kuwa na ule upendo wa dhati kama yeye alivyoacha enzi na mamlaka kuja kutukomboa mimi na wewe, kwa kweli tutashuhudia matendo makuu yakitendeka katika kanisa. Lakini kama hatutakuwa na upendo, wewe unapita yule bwana yule, hapana. Kinachotakiwa tuwe na upendo, upendo ule alioonyesha Yesu kutundikwa kwake, alipoteswa kwake msalabani. Ilikuwa jamani, akaacha mamlaka na enzi. Je, jamani, si angemwambia Baba, na mimi sitaki, hebu chukua hata mtu mmoja tu pale aende pale msalabani. Lakini yeye aliona mimi nakufa kwa ajili ya watoto wangu, mimi nateswa kwa ajili ya watoto wangu wapate msamaha wa dhambi.
Amen.
Yeye akashuka na kunyenyekea, akashuka, akatembea mate, akavuliwa nguo, kila kitu, akaacha enzi na mamlaka kuja kutukomboa sisi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama Mungu wetu ni upendo, nasi tulionyesha hilo pendo kwake, nasi tuliishi hilo pendo.
Amina. Amina. Amen.
Tukisikia mwanamke mwenzetu huko anaumwa, sisi ndio tuwe wa kwanza kuonyesha ule upendo.
Amen.
Tukisikia hata baba anaumwa, tutakimbia. Mnajua upendo, pale pakiwa na upendo, hata mtu wa kwenu akifanya mabaya, ule upendo unafunika.
Amen.
Upendo hauangalii kitu chochote.
Amina.
Tukiwa na upendo ndani ya kanisa, hatutaanza kusemana kwamba huyu kafanya nini. Tunachukua tu ule upendo wa Kristo, tunafunika. Wewe unasema nini? Fulani alifanya nini? Lakini ule upendo unazimisha, unamwambia wewe tulia kwanza. Hapana, hapana, hajafanya. Tayari tunaondoka, tunaendelea kujenga mwili wa Kristo.
Amina.
Mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
amina. Na tukue na tuongezeke kiroho, tuwe na upendo ule ndani kwa ndani.
Amen. Amina.
Mwanamke, tupendane.
Amen.
Tukishaanza kuonyesha ule upendo sisi ndio tutasema kwamba si tunampenda Mungu, tumembeba Kristo, tumembeba Mungu wetu yule wa kweli aliyesema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii na wataniona.
Amina.
Ndio tunaanza katika kanisa la JCC. Tukifika pale Majiuzima tunawaambia sisi tunawapenda.
Amina.
Kama wanawake jinsi tulivyopendeza hivi, tunaenda kushuhudia mtaani. Ndio upendo. Tumeambatana wote, tunatembea jamani, tunafika sehemu tunamkuta mtu aliyekunjamana moyo. Jamani, ndugu yetu, Mungu anakupenda, maana Mungu wetu ni upendo. Alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya sisi wote. Ndugu yangu, utainuka tena, inuka tuanze safari, tuko pamoja. Huo ndio upendo wa Kristo ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Mungu wetu ni upendo, upendo wa mke sasa ndani yako. Mwambie Mungu, nahitaji ule upendo wa dhati, nahitaji ule upendo wa kweli, sio ule upendo wa kubipu. Nahitaji upendo, nisimame katika kweli yako. Ukiwa na ule upendo ndani yako, utasimama katika kweli yake, mpendwa.
Amina.
Utasimama katika kweli yake kila utakapopita, hata kama Tudumu katika hilo pendo.
Amina.
Tukae katika hilo pendo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
Amina. Kumbe tunaona hata kama ukiwa na unabii ndani yako, una ule unabii, wewe unatabiri vitu, unaona kwamba Mama Agnes leo kalala na njaa. Kama huna ule upendo, ni kitu bure, si kitu, haufaidii kitu unabii wako, haukusaidii kitu. Ukitoka pale labda umetabiri, niwe mwana wa Agnes leo amelala na njaa, kumbe amelala na njaa. Je, umemsaidiaje? Amelala na njaa, unatoka tena unaenda kumsema. Huo si upendo. Na maana Mungu anayosemea kwamba upendo huu, ukimwona kalala na njaa, beba kitu basi, mwambie mpendwa, nimekuja basi hapa, hebu chukua hichi. Huo ndio upendo wa Kristo.
Amina.
Huo ndio upendo tunaotafuta ndani ya kanisa.
Amina.
Tumemwona mtu kalazwa kule, tunakusanyika, tunakusanyika, tunaenda, jamani, twendeni tukamuone mpendwa mwenzetu kalazwa kule. Huo ndio upendo.
Amina.
Upendo sio kwamba mtu mpaka ukampe hela. Yaani ukishafika tu hata ile sura yako tu mpendwa, kuona uso wako. Ule uso wako kuona mpendwa napo ni upendo, ni upendo wa dhati.
Amina.
Yaani ni upendo tosha. Anataka tu kamtazame hivi. Huo pia ni upendo. Hata Kristo mwenyewe atapiga tiki. Huyo mtu wangu kashatimiza ule upendo wangu. Alienda kumuona mgonjwa, alienda kusaidia wajane. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio upendo tunaotamka, ndio upendo tunaotaka. Upendo hautakabali, haujivuni. Hata kama ukiwa nacho ndugu yangu, kama huna upendo, wewe ni shamba iliyao upatu na uvumao. Kama huna upendo tu, Bwana Yesu apewe sifa. Una mali, una imani ya kuhamisha hata milima. Kama huna upendo ni kitu bure.
Amina.
Kama huna upendo mpendwa, haikusaidii kitu. Ni afadhali utakaa tu ukalala ukaonekana na wale wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
basi usilale basi. Mwanamke,
Kukua na kuongezeka kiroho.
Amen. Mungu wetu ni upendo. Mungu anawapenda wanawake wa JCC. Mungu anawatupenda. Mama, Mungu anakupenda.
Amina.
Mungu anatupenda. Kwa hiyo kama Mungu anatupenda, nasi tunatakiwa tulionyeshe hilo pendo.
Amina.
Hata kama tusipolionyesha humu, ila kinachotakiwa cha kuonyesha, tuonyeshe kama tunapenda. Yaani mtu akifanya ule ubaya, akifanya ubaya mpendwa, usiende kumwambia jirani. We tulia, mwambie jamani, kwa sababu Mungu wetu ni upendo na yeye alitupenda, alikufa pale msalabani, aliacha enzi na mamlaka. Hebu njoo, njoo, muite na yule. Haya, ombeni. Mkishamaliza kuomba, ile mnafunika. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio upendo tunaotaka kuona jamani. Mtu akija pale tu mwenye mapepo, wanaume tu watakaa kule. Mtu akija mwenye mapepo pale jamani, tunataka aone tu anadondoka pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukiwa na upendo, maana ule upendo unasababishwa na nini? Upendo ule unasababishwa na Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, Ule upendo ndo anayezalisha upendo.
Amina.
Roho Mtakatifu ndo anayezalisha upendo. Maana ndio ile chemichemi. Kama una upendo, chemichemi ile ya Roho Mtakatifu ndio inamiminika ndani yako. Ndio utakaoona upendo. Upendo unashuka ndani yako. Hutaona kwamba mtu kafanya mabaya unamsema. Hutaona kama mtu katenda baya lolote, wewe unaenda kumtangaza tena kwa mtu wa mataifa. Huo si upendo. Roho Mtakatifu hapo hayupo. Lakini kanisa tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, tutasema jamani, hichi kitu hebu tukibebeje? Tukibebeje wanawake? Mnakibeba. Mkishakibeba, mnasimama hapa madhabahuni, mnakipeleka mbele za Mungu. Mungu tunaomba Roho Mtakatifu utusaidie hichi. Mkishafika, hata kama kilikuwa kimefika ngazi za juu, mkisema tu jamani, baba sisi tumeshamaliza. Haya, huo ni upendo. Kristo naye anaona, watoto wangu wamerudi tena kwa upya, kwa sababu kasema kabisa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi naomba tumalizie, tuangalie Ufunuo. Ufunuo 3. Ufunuo 3. Ufunuo 3:19. Soma. Wote ni wapendao, mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu anatuambia wote awapendao anawakemea na kuwarudi. Wote awapendao anawakemea na kuwarudi. Na nitarudia. Mchungaji, hebu naomba unisomee maana sioni tena.
Ngapi?
Ufunuo 3:19.
Inasema hivi. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema wote anaowapenda anawakemea na kuwarudi. Basi kazi yako ni kuwa na bidii kwenda kutubu. Mungu kama anaona kabisa umeenda sivyo, kama umetembea katika kweli yake, anakukumbusha mwanangu, hapa hujafanya sahihi. Mwanangu, hapo umeenda hivi, hebu naomba kwanza ukarudi huku nyuma ukatengeneze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tulienda huko nyuma vibaya, tunao wakati tena wa kurudi na kutubu. Mungu yeye anasamehe kwa sababu yeye ni upendo.
Amina.
Mungu wetu ni upendo, hahesabu mabaya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama Mungu wetu hahesabu mabaya, tunao wakati tena wa kutengeneza tena kwa upya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Mbarikiwe na.